Kuna huyu dem anajiita Mama Kariz, also known as Heart Grabber. Bana, nimesikia story ya udem bana, story ya udem ni uchungu sana. Imagine earlier before some 2 days ago, huyu dem anaishi huko Gulf countries. So huyu dem bana aliorganizing bash, wakajibamba vizuri na hata ilishika bana, wakaenjoy mabeshte walikuwa. So after some few hours manze, kumbuka bash alifanyanga kama leo, hata ikuisha bana siku moja hivi, inasemekana Mama Kariz amekufa na ametuacha tu hivyo manze. And earlier before bana toke kwa hii bash, Mama Kariz aliongea na ukiangalia venye alikuwa anaongea hakuwa fiti manze, ni kama alikuwa asthmatic, alikuwa anaongeanga akitetemeka bana. Kitu inauma sana ni ati Mama Kariz bana ameacha Kariz akiwa mdogo sana. Yaani nilikuwa naangalia bana huyo mtoto, najiuliza bana ata survive kweli walai. Imagine baba yake by which bana anajiita kiongozi ako jela. So that means Kariz ameachwa tu hivyo bila mama na babake ako jela. Inauma sana. Ulikuwa leo mzima bana unajibamba na mabeshte, una party, umehost hadi bash, then in the next few hours inasemekana ati umetuacha umekufa. Hiyo kitu ni uchungu vibaya sana manzi. Acha tuamini hakuna mtu alikuwa included kwa history ya Mama Kariz. Juu you never know, mnaweza kuwa hivi mna celebrate bana na mabeshte, ukidhani kuna wengine wanabambika, kumbe wengine wanasikia vibaya, wanakuwekea sumu ya polepole mpaka inakumaliza manzi.
Hi guys, kuna hii kitu inanisumbua. Nimeamka napata WhatsApp messages mingi nimeandikiwa na watoto wetu wenye wako Gulf. Wananiandikia ati mke bibi ya kiongozi ameaga. Saa hii naona hiyo kitu ina trend. Kumbuka kiongozi alishikwa, bado ako ndani. Watu wenye hamjui kiongozi, kiongozi wakati tulienda kwa kina Karuma Boy, ni yule mtu alikuwa amevaa kama Muislamu na katoto kake, na katoto kakakatalia penye MC Chris alikuwa. Guys, ikifika hapa sasa mtu anasemanga aje, kiongozi yuko ndani, mke ameaga. Tutaanzia wapi sasa?
It's well, it's well, it's confirmed. Heart Grabber is no more. Bibi ya kiongozi. And it's so paining. May God rest her in peace. Very paining, mostly to the Riyadh family, but it was the God will. We can't question God. Let Mama Kariz rest in peace. You can do nothing.
Guys, habari ingine ya kutuvunja moyo, habari za huruma. Imagine kuna huyu jamaa anaitwa Kiongozi. Kiongozi alikuwa pale kwa event ya Karuma Boy. Alikuja kwa event ya Karuma Boy, alikuwa ametoka Gulf. Anaitwa Kiongozi. Imagine ripoti zenye tumepata saa hii ni ati bibi yake mwenye anaitwa Ati Grabber, anaitwa Art Grabber ama Mama Karish ametuacha. Imagine tumesikia ametuacha. Inasemekana alikuwa na birthday on Friday na akaenda birthday na akasherekea birthday yake vizuri. All of a sudden, ile ripoti tumepata huku Kenya ni ya kwamba Mama Karish Art Grabber, she is no more. Hakuna kitu ingine tunajua zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo hakuna kitu ingine tunajua. Yenye tunajua ni ya kwamba alikuwa na birthday na leo hatuyuko pamoja na yeye. Sasa yenye tu inahurumisha kabisa ni ati bwana yake ambaye ndiye anaitwa Kiongozi ako ndani.
Ako ndani huko Gulf, alishikwa. Na unajua alishikwa kwa nini? Alikuwa anasaidia wale wasichana wameenda huko kazi, alafu wengine wametoroka contract zao juu ya kuteswa, wakakuja huku nje, wanaitangwa kukemboi. Wale wasichana wamekemboi, na wengine pia wako tu huko nje, wamepata mamimba, hawana kwa kuenda, wanalala kwa street. Alikuwa anawachukua video, anapost hizo video ndio wapate usaidizi, waweze kutoka huko Gulf na kurudi Kenya ama kurudi kwa nchi zao. Juu sio wa Kenya tu alikuwa anapost, ni wale tu wa Afrika wanatesekea huko, anapost ndio wapate msaada. So alishikwa kwa sababu ya hiyo, kuchukua mavideos na kupost. Sasa uniambie, bibi yake amekufa na yeye ako ndani. Hii hata mtu anashindwa kuelezea. Hii hata mtu anashindwa kuelezea. Anyway, rest in peace Heart Grabber, rest in peace Mama Karis.